Moja kwa moja kutoka visiwa vya marashi ya karafuu. Hii ni Island News kutoka Island TV tuliokuandalia usiku wa leo.
Siku hizi yamezuka mambo mabaya kwenye jamii, mambo ya udhalilishaji wa kijinsia.
Naenda kubadilisha pattern ku transform society.
Wagonjwa wenzetu, maana hata na sisi nao ni wagonjwa moja hivyo. Kudumisha michezo, kuonesha ushirikiano, kupata physical fitness.
Hujambo mtazamaji wa Island TV popote pale ulipo, karibu ukaribie katika taarifa ya habari ya kutwa nzima kutoka Island TV. Kwa takriban dakika 45 tutakujuza juu ya habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, sanjari na kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Ni kusihi kuendelea kuchagua runinga yako nambari 1 ya Island TV kwa habari na vipindi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukikuandalia. Kumbuka taarifa hiyo unaweza kuiangalia mubashara kupitia simu yako ya mkononi popote pale ulipo ulimwenguni. Cha kufanya ni kuingia katika ukurasa wa Facebook na uandika Island TV, YouTube andika Island TV TZ kuona kile ambacho tumekuandalia siku leo. Studio uko nami langu jina Rashid Ali, na tunaanza na habari za kitaifa hapa visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka wazee kuendelea kusimamia malezi ya watoto wao wakati huu vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia vikiwa vimeshamiri hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Wazee wawasimamie watoto wetu. Siku hizi yamezuka mambo mabaya kwenye jamii, mambo ya udhalilishaji wa kijinsia wa wanawake wadogo na wanaume wadogo. Aibu kubwa Unguja imekuwa sasa. Hiyo haikuwa sifa ya Zanzibar miaka ya nyuma. Leo Zanzibar imekuwa pana aibu. Watu wachache wenye tamaa na maisha wanavyotaka wao kuishi wanaiaibisha nchi yetu.
Dr. Shein ametoa wito huo katika hafla ya ufunguzi wa skuli ya sekondari Mwanakwerekwe ambayo hivi sasa inatambulika kwa jina la skuli ya sekondari ya Dr. John Pombe Magufuli iliyopo Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Ameeleza kuwa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto ikiwemo wanafunzi vimekuwa vikifanywa kwa makusudi, huku familia zinazoathirika zikiwaficha wahalifu wanaohusika na vitendo hivyo.
Wanaofanya wanafanya makusudi na wanajificha na wanafichiana. Hizo families zilizoathirika zinaficha, kawashtakini hawataki, halafu wananunika serikalini.
Aidha, Rais Dr. Shein ametoa wito kwa wanafunzi kusoma kwa bidii huku serikali ikiendelea na jukumu lake la kuweka mazingira bora. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein amepinga hoja zinazotolewa na baadhi ya watu kuwa kiwango cha elimu kimeshuka nchini.
Wapo watu hapa Zanzibar wanaojenga hoja kwamba elimu ya siku hizi imeshuka. Na wasikia watu wengi sana sema elimu iko wapi siku hizi? Imeshuka bwana. Watoto siku hizi form 4, form 6 hawasemi Kiingereza. Nani kawaambia? Wanafaulu division zote, division 1, 2 na 3 kwa wingi, wanakwenda vyuo vikuu.
Aidha, Rais Dr. Shein kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekubali ombi la uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na kubariki skuli hiyo kuitwa jina la kiongozi huyo pamoja na kukubali skuli ya sekondari ya Wingwi kuitwa jina lake Dr. Ali Mohamed Shein. Mapema, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma amesema wizara hiyo itaendelea kusimamia maendeleo ya elimu nchini na kuhakikisha ubora wa elimu unasimamiwa vizuri.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali itaendelea kusimamia maendeleo ya elimu ndani ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba ubora wa elimu yetu unasimamiwa vizuri, na tunapenda kushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa kwa miongozo yako makini ya kufanikisha maendeleo ya elimu ndani ya nchi yetu.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Injinia Dr. Idrisa Muslim Hija amesema katika kipindi cha miaka 10 ya uongozi wa awamu ya 7 chini ya Dr. Ali Mohamed Shein, jumla ya skuli 26 za sekondari za ghorofa zimejengwa nchini kote.
Kipindi cha miaka 10 ya awamu yako Kuanzia mwaka 2010 mpaka kufikia mwaka huu wa 2020, skuli mpya za sekondari za ghorofa za serikali zilizojengwa ni 26. Ufunguzi wa skuli hii hapa Mwanakwerekwe unawakilisha pia ufunguzi wa skuli kama hii iliyoko Wingwi kisiwani Pemba. Hii ndio kusema kuwa leo umetufungulia skuli zote mbili kwa wakati mmoja. Lengo la mradi huu ni kuimarisha ubora wa elimu katika masomo ya sayansi na hisabati.
Skuli hiyo iliyojengwa kupitia mradi wa Zanzibar Improving Student Prospects ZISP umegharamiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia mkopo wa Benki ya Dunia kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 2.6 za Kitanzania hadi kukamilika kwake, na mjenzi akiwa kampuni ya ujenzi ya CRJE kutoka nchini China. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.
Asante sana Omar Ahmed Mcheju kwa taarifa yako hiyo. Jamii imetakiwa kutoa mashirikiano ya pamoja katika kuhakikisha wanadhibiti viashiria vya kutokea kwa vitendo vya udhalilishaji kwa watoto ili kutokomeza matukio hayo ambayo yamekuwa yakiathiri taifa. Lela Khamis anakuja na undani na taarifa hiyo.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Tume ya Kurekebisha Sheria Zanzibar, Jaji Mshibe, wakati wa shamra shamra za kuadhimisha siku ya mtoto wa kike, hafla iliyoandaliwa na mradi wa kuimarisha familia SOS kwa kushirikiana na taasisi ya waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA, yaliyofanyika katika kijiji cha SOS Mombasa mjini Unguja.
Nami naenda kubadilisha pattern ku transform society. Baada ya kwenda kurekebisha tu sheria, tutawaita watu, tutakwenda kijiji kwa kijiji, uwezo huo tunao, ili wanajamii wafahamu hili tatizo. Nachotaka kuambia, msisubiri mtoto kuja mahakamani, you are too late. Kama mtoto kazalilishwa huko chumboni, unasema sheria itachukua mkondo wake. Mtoto kashaumizwa, yule aliyomuumiza akifungwa miaka 100, yule mtoto atarudi katika hali yake. You are too late. Usitegemee.
Akizungumza katika hafla hiyo, meneja sera na utetezi kutoka TAMWA Zanzibar, Salma Lusagi, amesema watoto wa kike wamekuwa wakipata changamoto ikiwemo kuozeshwa wakiwa na umri mdogo pamoja na kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji, ambapo jumla ya kesi 761 za udhalilishaji kwa watoto wa kike zimeripotiwa kutoka Januari 2019 hadi Agosti 2020.
Lakini kwa kipindi hichi cha 2019 Januari 2019 mpaka mwezi wa Agosti mwaka huu, watoto wa kike 761 wamefanyiwa vitendo vya udhalilishaji kwa kuharibiwa nyuma na mbele. Wazee wangu mtanisema leo ndo mtanisamehe, leo ndo tunaye huyu mwenyekiti wa kurekebisha sheria, ndio maana nampa hizo data aondoke nazo.
Akizungumza kwa niaba ya kijiji cha SOS, mkurugenzi wa kijiji hicho Asha Salum Ali ameiomba tume hiyo kuangalia namna ya kubadilisha sheria ambazo zitalenga kusaidia kupatikana kwa haki za mtoto wa kike, sambamba na kueleza hatua walizozichukua katika kumpa kipaumbele mtoto wa kike.
Pia tulifanya mashindano maalumu ya elimu kuwashajiisha watoto wa kike kwenye masomo ya sayansi, masomo ya biolojia, kemia na fizikia, lakini kwenye somo la uraia ili kujua haki zao. Tuliyafanya haya makusudi kuwashajiisha watoto kuingia katika fani za sayansi na teknolojia.
Lela Hamisi, Island TV.
Asante sana Lela Hamisi kwa taarifa yako hiyo. Ni jukumu la kila mtu kuhakikisha sasa tunashirikiana kwa pamoja katika kudhibiti kutokea kwa vitendo vya udhalilishaji, kwa sababu idadi ya takwimu ambayo imetolewa ni kubwa mno na inasikitisha kwa kweli. Kabla ya kutokea kwa vitendo hivi, basi tuhakikishe jamii tunadhibiti kwa kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wetu wasifikwe na matatizo hayo. Wakati hayo yakiendelea na kuelekea katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani, uongozi wa skuli ya Lira umeikumbusha jamii kuhakikisha wanatambua nafasi ya mtoto wa kike katika kusogeza mbele maendeleo ya nchi. Hatab Mbaruk anakuja na taarifa hiyo.
Wito huo umetolewa na mwalimu mkuu msaidizi wa skuli ya Lira, Nasrin Ibrahim, Wakati wa tafrija fupi iliyofanyika katika skuli hiyo, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za kuitambua na kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani ambazo huadhimishwa Oktoba 11 kila mwaka.
Jamii ya zamani wanawake walikuwa hawapo au walikuwa hawapati kipaumbele katika hali zote za kikazi au za mapato yote, yani naweza kusema katika familia, katika jamii na katika kazi pia. Sasa hivi tunaona wanawake walivyoendelea, tunaona kuna wanawake madaktari, tunaona kuna wanawake injinia, tunaona kuwa wanawake wako katika idara tofauti ambazo zinaleta mafanikio na tunafanikiwa. Kwa hiyo nawaomba wenzangu, wadau wenzangu na jamii yote kijumla kuwa tuweze kuwaheshimu na kuwachukua watoto wa kike au wanawake kwa hali ya juu.
Na kwa upande wake mzazi mmoja wa mwanafunzi wa skuli hiyo amewapongeza uongozi wa skuli hiyo kwa tukio walilofanya katika kuhamasisha jamii kutambua mchango wa watoto wa kike.
Ningewaambia wazazi kwamba wasifanye hivyo kutokana watoto wa kike wana chansi nyingi tu duniani. Kuna wengine mpaka wamekuwa marais huko katika nchi nyingine, viongozi mbalimbali. Kwa hiyo wajaribu kuwahamasisha watoto wao wasijiweke nyuma, yani wanaweza wanawake, tena ndo wao waliotulea mpaka tukafika hapa sasa hivi.
Nao baadhi ya wanafunzi wa skuli hiyo wakaeleza malengo waliojiwekea baada ya kumaliza masomo yao.
Jina langu ni Amal, mimi ni mwanafunzi wa Lira na miaka 10. Nafurahikia kusherekea siku ya mtoto wa kike duniani. Malengo yangu ni kuwa mwalimu.
Mimi jina langu ni Ilham. Nasoma nimetoka skuli ya Lira. Nafurahi kusherehekea siku ya watoto wanawake, na napenda nikiwa mkubwa kuwa profesa.
Khatabi Mbaruk wa Island TV.
Asante sana Khatabi Mbaruk. Jukumu la kuwafikisha pale ambapo watoto hawa wanataka kufika ni jukumu langu mimi na wewe, ili kuweza kuhakikisha ndoto zao zinaweza kutimia. Tukiendelea na habari za kitaifa, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa ndugu Anna Msuya amewataka wananchi wa Zanzibar kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu. Nasra Mwinyi anakuja na undani na taarifa hiyo.
Ametoa wito huo alipokuwa akihutubia mkutano wa jimbo la Kikwajuni uliofanyika katika uwanja wa Kisonge mjini Unguja, wakati akiwanadi wagombea wa jimbo hilo na kuombea kura. Ndugu Anna amesema ni vyema wananchi wa jimbo la Kikwajuni kuhakikisha wanawarudisha tena madarakani viongozi wa jimbo hilo kutokana na maendeleo makubwa walioyafanya katika kipindi cha uongozi wao, sambamba na kuwahimiza katika kufanikisha ushindi wa CCM wa kiti cha uraisi na wa majimbo yote nchini. Akiomba kura kwa wananchi wa Kikwajuni, mgombea ubunge wa jimbo hilo Mhandisi Hamad Masauni amewahakikishia wananchi kuwa licha ya maendeleo makubwa aliyoyafanya katika awamu iliyopita, ikiwemo kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji, pia amewaahidi kuwa kwa kipindi kijacho, endapo atapata ridhaa tena ya kuongoza jimbo hilo, atahakikisha anakabiliana na changamoto ya ajira kwa wananchi wa Kikwajuni.
Jimbo la Kikwajuni tumetafuta fedha zaidi ya bilioni 1 kutoka fadhili mbalimbali wa nje na ndani, na tumeweza kusaidiana na serikali ambayo imetafuta fedha zaidi ya dola milioni 268 tukatatua tatizo la maji katika jimbo hili. Kama tumeweza kwenye maji, katika ajira hatashindwa, kama sikupunguza au hatuwezi kumaliza kupunguza tatizo la ajira katika jimbo hili, hasa kwa vijana na kina mama. Tutafanya nini kufikia huko? Njia ambayo tutatumia ni ipi? Ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeweka maeneo ya msingi ambayo ndio kipaumbele cha serikali kwa miaka 5 kuja. Moja katika jambo ambalo limegusiwa kwa msisitizo katika ilani ya uchaguzi ni uchumi wa bahari. Lakini la pili limegusiwa ni kwamba Zanzibar inaelekea kuwa ni kituo cha biashara, lakini Zanzibar inaelekea kuwa ni kituo kikubwa cha usafiri na usafirishaji wa baharini. Lakini Zanzibar inaendelea kukuza utalii kwa kiwango kikubwa. Hayo mambo manne ndio vipaumbele vya serikali, na sisi kama jimbo la Kikwajuni tutatumia vipaumbele hivyo hivyo kulinganisha na mazingira ya jimbo letu yalivyo.
Wagombea wengine wa jimbo la Kikwajuni ni Nasr Salum Jazira anagombea nafasi ya uwakilishi, Ibrahim Hamisi nafasi ya udiwani wa wadi wa Kikwajuni na Mbaruk Abdallah Hanga nafasi ya udiwani wa wadi ya Rahaleo. Nasra Mwinyi, Island TV.
Asante sana Nasra Mwinyi kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud ameuagiza uongozi wa halmashauri ya wilaya Kati kuhakikisha unasimamia upatikanaji wa eneo kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha kuchakata maziwa kwa wafugaji wa wilaya ya Kati. Aziza Ali anatusimulia taarifa hiyo.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeainisha vipaumbele mbalimbali kwa wananchi wake, ikiwemo swala la ujenzi wa viwanda ili kuongeza thamani ya bidhaa mbalimbali zinazozalishwa hapa nchini. Akizungumza katika ziara huko Ndijani Mseweni mara baada ya kukagua mitambo ya usindikaji wa bidhaa hiyo huko Dungabweni, sambamba na kuangalia mradi wa maji safi na salama Binguni, ufukiaji wa mashimo ya barabara za ndani na uwezekaji wa kituo cha afya Ndijani Mseweni, Ayubu amesema kwa kuwa hadi sasa mitambo ya uchakataji wa maziwa haijapatiwa mahali maalum kwa ajili ya kuanza kazi.
Umehifadhiwa huu mtambo na tunauona mwaka ambapo tungelisha chakata maziwa mengi sana sasa hivi.
Mwaka mzima Tulikuwa tunajulikana ile wakati.
Tayari yani tunafahamika tena kwa kiwango kikubwa, kwa sababu si mtambo mdogo. Tupate jengo litakaloweza kutusaidia sasa kupiga hatua kutoka sasa.
Sawa sawa.
Nashukuru nimeona na nimeona jitihada zenu inshallah.
Aidha, Mheshimiwa Ayubu ameelezea kuhusiana na upatikanaji wa maji safi na salama, huduma za afya pamoja na miundombinu ya barabara katika kijiji cha Ndijani Mseweni. Amesema serikali ya mkoa huo itaendelea kuzitatua changamoto hizo ili kuona huduma hizo zinapatikana kama ilivyokusudiwa.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa mamlaka ya maji itatimiza wajibu wake kama tulivyoagiza, na ikitekeleza wajibu huo kama tulivyoagiza, maana yake ni kwamba na huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa Ndijani Mseweni na vitongoji vyake wakiwemo Tunguu na wengineo wataweza kuipata muda sio mrefu kutoka sasa.
Wakazi wa kijiji cha Ndijani Mseweni wameushukuru uongozi wa wilaya hiyo kwa hatua iliyofikia na kuomba uongozi kuongezea madarasa kwa ajili ya wanafunzi wa maandalizi, kwani kumekuwa na uhaba mkubwa wa madarasa katika skuli hiyo.
Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kwa halmashauri na uongozi wa serikali pamoja ukiwemo na mkoa kwa juhudi ambazo wameziendeleza kuzifanya mpaka hivi sasa hivi. Siaba tunashukuru, kilio chetu kinasikika.
Hali ya kijiji chetu kilikuwa bado hatujapata huduma kama za hospitali, barabara. Kwa hiyo nashukuru mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na halmashauri imeingia kutusaidia mambo yetu.
Aziza Ali, Island TV.
Sana Aziza Ali kwa taarifa yako hiyo kutoka mkoa wa Kusini Unguja. Jamii nchini imetakiwa kutoa dharau watu wenye ugonjwa wa akili na badala yake kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali kwenye jamii. Fatma Haji anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Agizo hilo limetolewa na mratibu wa kitengo cha huduma za afya ya akili Kidongo Chekundu, Dr. Suleiman Abdu Ali, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika maadhimisho ya siku ya afya ya akili, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa hospitali hiyo Kidongo Chekundu mjini Unguja. Amesema kuwa siku hiyo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 10 ya mwezi wa 10 duniani kote kwa lengo la kupaza sauti na kutoa elimu kwa jamii ili iweze kubaini changamoto zinazowakabili watu wenye ugonjwa huo.
Hueleza na kutanabahisha ulimwengu juu ya changamoto mbalimbali, mapungufu na haja ya ushirikiano wa pamoja na ushirikishaji kwa lengo la kuchukuliwa hatua stahiki ili hatimaye kuwepo na mabadiliko duniani, ambapo kwa hakika walimwengu wanahitaji heshima, upendo kwa watu wote na waishi na afya nzuri.
Awali, muuguzi bingwa wa magonjwa ya akili kutoka Wizara ya Afya, Dr. Musa Rashid Musa, akaelezea umuhimu wa kuwashirikisha wagonjwa wa akili kufanya shughuli mbalimbali za kijamii.
Mgonjwa wa akili unapomwezesha akasimamiwa kunywa dawa vizuri akiwa nyumbani, kwa sababu unapomtibu mgonjwa wa akili akiwa nyumbani ni bora zaidi kuliko hospitali.
Aidha, waathirika wa ugonjwa huo nao walitoa nasaha kwa jamii kutowapuuza pindi wanaporudi katika jamii na kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali za kujenga taifa.
Lakini kwa watu ambao hawapo karibu na mambo kama haya tunakosa ushirikiano kusema ukweli.
Lakini hata jamii vile vile nitaka itukubali kwa mitaani, wakituona watukubali, ujue kama sisi sote tunafaa.
Siku ya afya ya akili huadhimishwa kila ifikapo Oktoba 10 ya kila mwaka, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni afya ya akili kwa wote, uwekezaji mkubwa kwa kila mtu, kila mahala. Fatma Haji, Island TV.
Asante sana Fatma Haji, taarifa yako ndiyo imehitimisha habari za kitaifa siku leo. Tunarejea studio kwa matangazo mara baada ya kurudi ni wasaa kukupatisha yale ambayo yamejiri kupitia habari za kimataifa. Awali studio kwa matangazo